Umekuja kuangalia wananchi.
Ya leo tumekuja siku ya hitimisho, yani unajua siku ya mwisho yani ya msiba, yani marehemu akishafariki kuna ile hitimisho. Leo ndio siku ya hitimisho. Kwa hiyo tunakunja majamvi, tunaangalia mambo mengine. Kwa sababu yule mwali miaka yake mitatu maana yake ndio mwisho wao, ndio mara yao kuchukua mara tatu. Walichukua 15 mpaka 17 ikawa target, akaenda akazikwa pale. Tukamchukua sisi akiwa mpya, tumewaachia, tumechukua mara nne sisi. Sawa? Yule tumemweka pale Msimbazi tukachukua mpya. Sawa, piko imetoka tukawaachia wao, wanamchukua mara tatu, anaenda kuzikwa pale Jangwani. Sisi hatujawahi kuzika kombe pale. Yaani wachukue wao ndio tuchukue sisi. Sisi hatujawahi kuchukua makombe.
Nasikia kwamba una siri wewe, umekuja kumwangalia Pacome, umekuja kuangalia Aziz Ki, yaani burudani umeifuata. Arusha ungeenda pia.
Ah, huu ni msiba. Msiba unake na unahitaji watani. Sasa haiwezekani nikaenda Arusha wote bila kuwa na mwakilishi. Sisi tunakaa mitaa jirani. Mitaa Msimbazi na Twiga na Jangwani. Kwa hiyo ni mitaa jirani, ni watu ambao tunakunywa nao kahawa. Kwa hiyo ni muhimu tumepata taarifa za msiba, nimerudia njiani. Ya, mimi kama viongozi wa Simba wakaniambia bwana wewe nenda kadumu kwenye msiba, tunaenda kwenye jambo la kinchi, kwenye football. Kwa hiyo hapa hakuna football, hapa kuna jambo la kimsiba. Yaani football itakuwa kama kionjo, kama wazee wetu walivyotumia hii timu kwa daraja kupata uhuru wa nchi hii. Ndio kitu kinachoendelea hapa.
Nimekutana na mwana Simba mmoja anakuambia yeye leo amepata burudani hapa, haja kuangalia mpira ambao anatamani kila mwanasoka kuuona kwa Young African ambao kwa Simba haupati, lakini wewe umeogopa pesa.
Ya, kama angekuwa kaenda huko kwa ajili ya mpira asingekuwa Simba. Yaani ukimwona mtu anakuambia kaja hapa kwa ajili ya mpira asingekuwa Simba, angekuwa upande huo huo. Lakini mpaka anazungumza hivyo, hii ni mind game kuwachanganya watu. Unajua watu wa Simba wameenda shule, unajua hiyo? Sababu hata Mazembe wamesema wamekuja kujifunza hapa mfumo wa kimabadiliko yani ya kimfumo wa kibiashara. Hivi wewe hata kwa kulala unalala kwenye maboksi sokoni. Mazembe ana ndege, ana kiwanja, ana hosteli, ana gym zake. Leo aje kujifunza kwako hata kwa kulala una. Iko ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila wao wanashangilia kutokana na wamefungwa vitambaa vyeusi. Mazembe kuna kitu anakihitaji Tanzania kwenye hiyo club.
Nikuulize swali.
Niulize swali.
Wewe la saba kwa mfano, wewe kujifunza kwa mtu la sita.
La saba. Asa gongo wazi la sita wa gereji magari mabovu.
Nakutolea mfano sasa, mtu wa form 4 uweze kujifunza kwa mtu wa saba.
Sawa, mfano ulionitolea ni kweli. La saba anajifunza kwa la sita, kati yeye alishatoka pale anajifunza nini? Kwa sababu Mazembe ni la saba, maana ukitoa mfano huo, alafu hili gereji magari mabovu tufanye ndo darasa la sita. Ina maana Mazembe aje kujifunza kwa darasa la sita kati kashafanya mitihani hiyo kashavuka kuja la saba. Wewe sasa kwa upeo wake huko sawa. Ndio maana nimekwambia hii ni mind game. Wewe hata kwa kulala huna mtu atakuja kujifunza. Kwa hiyo kama umeenda shule unajua kwamba Mazembe wana kitu wanakihitaji. Yaani wanatekenya hapo nyaya ili zipige shoti wachukue wanachokihitaji waondoke. Sio, umeelewa kwa makini? Ila kwa sisi wana Simba hatuwezi kukubali vitu kama hivyo. Tuna uelewa mkubwa. Sasa wewe jiulize leo hii wanachama ndio wamepewa jukumu la kumbakisha Aziz Ki Tanzania. Kwani ndio walomleta? Yeye kama viongozi mnatoka kwenye media, hatutaki siasa, tunasema ukweli. Ally Kamwe nimemuona mtu wa ajabu sana jana. Anazungumza baadhi ya vitu vingi vya ajabu, ile jana aliongoza kuongeza vitu vya ajabu. Huwezi kuambia kwamba sisi kwa upande wetu tutazungumza naye, mchezaji amegoma kuongeza mkataba. Kwa hiyo na nyinyi wanachama ni mamlaka yenu kwa sasa kumbakisha Aziz Ki. Wao wamemleta.
Kuna ubaya hapo.
Ubaya upo. Wanachama wamekuchagua wewe kama kiongozi, ukawe director wa timu yao. Sawa, ukawe taa ya timu yao. Umefanya yote uliyofanya mpaka uchukua makombe matatu mfululizo. Sawa? Leo uambie wambakisha Aziz Ki. Huko ni kuwakosea wanachama na mashabiki wa klabu hiyo. Sawa? Kutokana na uelewa wao watu ni mdogo. Wenyewe wamekaa kimya. Ila mimi nitawasemea kwamba walichofanyiwa sio sahihi. Watakuwa waseme. Wakikaa kimya ndio kunaenda kuharibika kama huku Simba. Kila siku mara anajitoa, mara anaendesha timu kwa sala, mara kaja kabisa nimenunua timu miaka 5 iliyopita. Tungesema mapema ile kauli ya kununua timu miaka 5 asingeongea. Manake pale anatuzugasia kutufunga vitambaa vyeusi tusijue mafanikio anayopata ndani ya Simba. Mo anapata mafanikio makubwa sana ndani ya Simba. Amepata hela nyingi ndani ya mafanikio ya Simba. Sawa? Lakini anatuzuga tunajua tutajaji. Simba msimu huu ametengeneza zaidi ya bilioni 10 kwenye mashindano mawili, Champions League na African Football League. Sawa? Leo unatuambia kwamba Simba haina hela. Leo unaweza kuniambia Simba ina ziki. Na ndio maana Simba ni klabu tajiri ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Namba moja Simba, Mazembe ana makombe, ana sijui viwanja, ana nini, lakini kwetu anasubiri kwenye pesa. Sio, unanielewa? Na huo ukweli usiopingika. Mazembe miaka hii hafanyi vizuri. Simba ana miaka 6 yuko kwenye daraja moja. Sawa? Pamoja hatuna kombe. Kwa hiyo sisi ni timu ambayo imepanda thamani.
Lakini afanye vizuri TP Mazembe ndo ambaye amefika nusu finali kwa bingwa Afrika.
Sawa, msimu huu kidogo amejikongoja kwa sababu yeye anatumia uzoefu, sio kwamba ashakuwa bora. Mazembe bado hajarudi kwenye daraja lake. Mazembe alikuwa anapiga hivyo vilabu vya Waarabu hivyo nje ndani wakati anachukua mataji yale. Mazembe alikuwa kwenye ubora kweli. Toka tajiri wao ajiunge kwa masuala ya siasa, ndio timu ilivyoanza kufanyaje? Kupoteana. Na ndani angetulia kwenye mpira, Mazembe mpaka sasa angekuwa anamkaribia National kuchukua mataji bila ubishi.
Una Chama anaondoka Msimbazi anakwenda kwa wanajangwani, yani green and yellow. Unasikia hiyo?
Taarifa umetoa wapi wewe?
Oh, usikii babu?
Sijaipata, umetoa wapi?
Usikii?
Umeitoa wapi taarifa ya Chama kuondoka?
Kwa wachambuzi wenu wa mtandaoni.
Nisikilize kwa makini. Yaani hizi media zinatafuta content. Sawa eh? Zinatafuta watu wazungumze nini mradi wao wapate pesa.
Mbona kama unaumia hivi?
Siwezi kuumia. Kwanza nikuhakikishie, Chama sio ndani ya Simba tu. Chama ndio mfalme wa soka hili la Tanzania ndani ya miaka hii 6. Ndio alosababisha mafanikio yote unayoona wewe. Kupeleka timu 4 kasababisha Chama. Sawa? Kupanda thamani ya ligi hii kasababisha Chama. Sawa? Hivyo vitu vyote kasababisha Chama. Sasa utazungumza nini? Thamani ya Simba kutoka kuliko tulikokaa nafasi ya 13 si ngapi? Sasa hivi tuko nafasi ya 5 si ya 7. Yote kasababisha Chama. Chama ni mchezaji lulu sana ndani ya taifa hili. Kwa hiyo huwezi kumzungumza vibaya. Chama sasa ajiliwa na wananchi zaidi ya miaka 4 katika miaka 6, lakini anacheza Simba. Kweli si kweli?
Wanachezea akili, si kwamba wanamtaka kumbe hawamtaki.
Ah, sio kwamba hawamtaki. Hiyo kama sungula, sizitaki mbichi hizi baada ya kuzikosa. Yaani hiyo kama sungula, akishazikosa ndizi anatangaza sizitaki mbichi hizi, wakati alikuwa anazitaka. Na ndizi kweli zimeiva. Maana kashazikosa. Na nikuahidi Chama ataendelea kuchezea Simba. Na kama Chama atatoka Simba sio Tanzania, atacheza klabu nyingine nje ya Tanzania.
Wewe
Uliza kwa nini? Ili nikupe sababu. Watu wana milioni 5 tu mathalan nimewekea milioni 5. Simba milioni 1, lakini wa Simba milioni 1 wanafaidi kuliko wao milioni 5. Uliza kwa nini?
ndio uendelee kuongea.
Ehe, wao wanachama wao milioni 5 wanaenda kupiga kura ni 500,000. Simba milioni 1 wanaenda wote. Nani ana faida? Milioni 5 wanaenda kupiga.
Sasa mbona mnalalamika kwa Mangungu hamumtaki Mangungu nini? Sasa mmempigia ninyi wenyewe, sasa hivi mnalalamika nini?
Kwani Mangungu anapopigwa kura anatakiwa afanye nini ndani ya klabu ya Simba?
Mbona atekeleze? Lakini wale milioni 5 500,000 wanaenda kumchagua wao, ametekeleza matakwa yao.
Kama kiongozi wametekeleza kuiua timu, unaona kama umeenda kuiua timu hapo TTC cha ng'ombe hapo ndio katiba yao ikaenda kupitishwa, wameiua timu. Timu sasa hivi haina wanachama. Timu ina mashabiki kama mashabiki wengine. Yaani tukutana na mwananchi hapa na kadi yake na mwizi kadi ya kliniki ya wapi? Kwa sababu haina faida. Kama ya kliniki sawa, utampa mkeo ataenda kliniki. Lakini haina faida kwenye klabu. Kula apigi. Mkutano wa wanachama endi, anaenda kiongozi wa tawi tu. Sasa hiyo timu tena ina wanachama.
Sasa kuwakilisha.
Yaani wewe kiongozi wako ndio ukamwambia kanichagulie fulani, anapiga kura ngapi kiongozi? Kila tawi unatoka watu watano. Fanya matawi yako labda 1000, piga hesabu kutoka watu watano kutakuwa na watu wangapi? Ndio maana nikwambia wana wanachama milioni 5, Simba wana milioni 1, lakini Simba milioni 1 wote wanaenda kwenye mkutano. Wao milioni 5 wanaenda 500,000 tu. Ina maana milioni 4 na 500,000 wote wako nyumbani, hawana faida. Timu ina mashabiki tu, watu hawajui timu ishauzwa. Kama walikuwa hawajui timu ishauzwa.
Kauziwa nani?
Eh?
Kauziwa nani?
CGSM sio naye mamlaka na hiyo timu. Kashainunua. Engineer atakaa pale mpaka na wajukuu zake atoki.
Wenzako wanamkubali, wanampenda na wanakuambia tupo naye mpaka atuue.
Na nakwambia kitu kimoja. Kwani wakati Simba Dewji ndani ya miaka 4 anafanya yake, kuna mtu alikuwa anamgusa Dewji? Eti kuna mtu alikuwa anamgusa Dewji? Lakini sasa hivi Dewji si anaguswa. Kwa sababu timu inafanya vibaya. Leo hawezi kuzungumza vibaya wakati timu inafanya vizuri. Hata ungekuwa wewe unakula vizuri, unapata malisho mazuri kazini, huwezi kumlalamikia bosi. Lakini kukiwa na shida pale kazini lazima bosi umlalamikie. Mbona tulikuwa hivi sasa hivi hatuendi hivi, shida iko wapi? Kwa hiyo muda ukifika wa kulalamikiwa huyo bosi wao, watakayepata faida kwenye hao wanachama wao ni wale viongozi wa matawi. Na kuahidi viongozi wa matawi nchi nzima ambao wanajua kiongozi kuanzia mwenyekiti mpaka mhasibu. Sawa? Hao wote watakuwa matajiri, na hata kama walikuwa hawana nyumba wote watajenga.
Kama ilivyokuwa kwenu.
Kwetu kuna nini?
Ni wenzenu wa viongozi wa matawi na mashabiki wale nguli wanajilia.
Wanakula lakini wanapata percent ndogo tofauti na hawa. Hawa manake ndio wana mamlaka kwenda kwenye mkutano, maana wananunuliwa. Watu watano mimi nashindwa kuwanunua. Kwa hiyo engineer atakaa madarakani mpaka atakapoamua mwenyewe. Na ubaya wake au uzuri wake, wazee wa klabu walikuwa makini. Alizungumza wakati wanaenda Mwanza kwamba nyie wala miogo, wapo waliokurupuka walisema nani kakuchagua? Ulipata ile kauli? Kuna wazee wakamuita engineer, ambia punguza ukali wa maneno. Sawa, tunajua tumeua wanachama, lakini ukizungumza hivyo utaenda kuharibu umoja wa timu. Na kweli ukawasikiliza wazee, sasa hizi umoja upo na ndio wanapofanikiwa. Endapo sasa timu itapoanza kufanya vibaya, ndipo utapokuwa kujua kwamba engineer atakaa pale milele. Hawana mamlaka ya kumtoa. Wewe utaongelea kwenye bwawa tu, lakini uwanjani huwezi kuingia. Unamtoaje kiongozi? Kwa hiyo timu haina wanachama, timu ina mashabiki. Hata wasajili milioni 50 wanaokwenda pale ni milioni 1 tu. Sasa kila tawi wanatoka watu watano, kuna faida gani kupiga kura? Huo uchaguzi tena, huo ni uteuzi. Wao wenyewe hawajui kwa sababu wana furaha sasa hizi. Sisi katiba yetu imeharibiwa kwa sababu hiyo hiyo. Tumetoka kwenye msoto wa miaka 5 tukaenda kwa miemko. Lakini sasa hizi tunaona faida kwamba katiba yetu imesiriginwa, ila watu wa Simba wamesoma. Sio, umeelewa? Watu wa Simba wamesoma. Na ndio maana sasa hizi wanaanza kuhangaikia katiba yao fanyeje? Inyoshwe. Lakini ingekuwa wao wasingeweza. Kwa hiyo sasa ukweli lazima tuuseme. Wanachama wananchi hawana, wana viongozi tu wa matawi. Kwa hiyo wanachama hawana, wana mashabiki tu na viongozi wa matawi basi. Hawana uchaguzi tena.
Mimi.
Asante sana, niwatakie mechi njema, tukutane pale kwenye mapambio baadaye, maana hatujajua marehemu atazikwa muda gani. Kama ni kesho atatoa wenyewe, maana mimi mtani. Lazima nipe mwongozo, nitasimamia mazishi. Asante sana.